Naomba na nyinyi viongozi wa serikali, pamoja na kukubaliana na waganga wa kienyeji hawa, lakini nafikiri vizuri mkaangalia vizuri hawa wenye ramli chonganishi au wanakuja kuambia wewe ukileta kiganja cha albino utakuwa mbunge. Yaani ili awe mbunge apeleke kiganja cha albino. So mnaona haya mambo yanatokea kipindi kile cha kuelekea uchaguzi. Na mimi naamini serikali ikisimama pamoja nasi, haya mambo yanatokomea. Kweli si kweli? Kuna kipindi hapo katikati yalipotea. Tunaomba serikali msimame nalo na nyinyi mchunguze, na kwamba mmewapa vibali vya kupiga ramli, lakini hebu muangalie, maana watu wanapata vibali kwenu. Ukijiona unaweza, usiwe mvivu kugombea kwenye kitongoji pale, kugombea kwenye serikali ya mtaa, kugombea kwenye kijiji. Na wewe ukiingia humo ukiwa na Roho Mtakatifu utasaidia wenzako. Mmenielewa? Na mwakani tutakuwa na kugombea udiwani, tutakuwa na wabunge na uchaguzi wa rais. Mimi nikutie moyo, ukijichekicheki, ujishekisheki kwanza, naweza au vipi? Ukiona dalili unaweza, gombea udiwani. Ukijisheki tena unasema inawezekana nikawa mbunge, gombea. Lakini lazima ujipime, sio unagombea. Haleluya! Sisi wa TAG bado tunampenda rais wetu. Hiyo haikuzuilii wewe ukijipima ukasema wacha nitumbukie kwenye kinyang'anyiro cha urais, tuone kama una jambo jipya. Lakini mheshimiwa hapa ameorodhesha kazi aliyofanya, wewe una jipya? Kama unalo, sisi hatukuzuii, gombea. Lakini ili uweze kugombea kwa mfumo wa taifa letu, lazima uwe mwanachama wa chama, maana tuna vyama vingi. Unaamua kuwa mwanachama wa chama gani? Tuko pamoja? Na hili wachungaji nyinyi hamuhusiki. Sisi tulishakubaliana wa TAG wachungaji tusiwe wanachama wa chama chochote, ili tuwalee washirika ambao wanakuwa na wanachama wa vyama mbalimbali, ili wakigombana tuwaamue bila upendeleo. Tuko ile conflict of interest haitakuwepo. Si ndio jamani? Sisi tu ni wakulea hawa. Ndio maana tumesema wakati wa chaguzi, hata kama ni wakati wa kawaida, tumesema marufuku mshirika kuvaa uniform ya chama aingie kwenye ibada. No, utatushitua bure. We maliza ibada hapa tumwabudu Mungu, ukienda kuvaa kompati yako. Nitikia amen. Ila tunashauri wakati mwingine, natoa ushauri. Sasa wewe unataka kugombea udiwani, unajiunga na chama ambacho pale, au unagombea kijiji. Kwenye kijiji kile wanachama wa chama ambacho umejiunga nacho wako wanne na wewe watano. Alafu unaenda kugombea, jumlisha hizo kura hizo zitakuwa ngapi? Hiyo tunawapa akili pia. Mnaangalia mnajiunga na chama gani? Wangapi wamenielewa?
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunahitaji kuliombea taifa letu. Tunahitaji taifa letu liweze kufunguliwa.